Jirani yako na bado. Aha. Unajua leo niliambia watu tutakuwa na fellowship na Mungu atuongezie siku, ni kama tunaanza Januari. Amen. Tumefika katikati na hapo ndio tunamtukuza Bwana, ndio tuone kule mbele vile kuko. Amen. Hiyo ni ya maana sana wakati Bwana atakuinua. Basi kule tulisomewa, nataka tuende kwa haraka, nataka nichukue dakika kidogo sana nikuletee ujumbe huu. Juzi kuna msichana nilimuuliza tulisoma wapi, akasema akumbuki kitabu na akumbuki topic na akumbuki vitu hizo zote. Nikapata kuna mtu ana mawazo ya nyumbani na mawazo yako leta hapa ndio ukapate kusaidika. Amen. Na Bwana atakusaidia. Kabla nisome, nataka nikaribishe wale wote mnatutazama mkiwa nchi za mbali na pia wale tuko hapa. Bwana akabariki wagonjwa na wale wengine ambao mko na tabu tofauti tofauti, basi Bwana naye akawaonekanie mchana wa leo. Leo nimekuletea ujumbe tena ambao unasema ushirika wako na Mungu utakutetea maishani. Ushirika wako na Mungu utakutetea maishani ndio ujumbe wetu ambao umetoka kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu kile cha 7 mstari wa 3 mpaka pale mstari wa 15. Ushirika wako na Mungu utakutetea maishani. Nataka nisome kuanzia mstari ule wa 3 na Bwana atapata kutubariki. Maandiko inasema basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Mstari wa 4. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Mstari wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Waisraeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Mstari wa 6. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Mstari wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9. Ndipo Samueli akamtoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Mstari wa 10. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Waisraeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapika hata walipofika chini ya Bethkali. Mstari wa 12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Mstari wa 13. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Mstari wa 14. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti.
Tena kulikuwa na amani katika kati ya Israeli na Waamori. Mstari wa mwisho pale. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Tuamini tukapate kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako kwamba kuna kesi utaamua ya maisha ya mtu ambaye Bwana atakutegemea leo. Bwana ukatusaidie, ukaseme neno moja ikaponye maisha yetu. In Jesus name we pray. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipoingia huku saa 6 usiku, nilisikia mtu atakuja hapa kesi yake iamuliwe. Nikasikia mtu alikuwa anateseka. Nikawa nikijiuliza, ni nani huyu? Samueli anamwambia amtumikie Jehova. Ni nani huyu? Samueli anamwambia return to the Lord with all your heart. Sikuwa najua ni nani na sijui kama amepatikana. Samueli akamwambia mtu huyu, na miungu ile ambayo unaabudu ya kienyeji basi uitupe mbali. Ni mtu alikuwa anaandaliwa usiku aokoke. Mtu huyu nikaona akikuja akiwa amejiandaa kuokoka. Samueli sijui nani alikuwa anamwambia prepare your heart into the Lord and serve him holily. Akamwambia ya kwamba watengeneze mioyo yao kiasi ya kwamba cha kumtumikia Jehova. Basi asubuhi ya leo Bwana atakusaidia kama ni wewe tu uko hapa. Maana ujumbe huu vile ulikuja, nilikaa nikiangalia ni nani huyu Bwana anamrekebisha, ni nani huyu Bwana anamwambia kamrudie, ni nani huyu njia ziko karibu kuvunjika. Maandiko inasema na sanduku la agano likachukuliwa, na ilipochukuliwa, maana huko ndio kulikuwa kunatoka nguvu za maombi. Biblia inasema Wafilisti wakavamia wana wa Israeli, maana hawana kitu cha kutegemea. Biblia ikasema ya kwamba baada ya agano kwenda, maisha mabaya, milango ikafunguka mibaya, kukawa na vita, kukawa na kisilani. Nikauliza Mungu, ni nani huyu anapitia huko? Nikajua ni mtu anaandaliwa mahali, maisha yako karibu kukata kauli, ako karibu amwambie Bwana, I surrender before you. Basi wana wa Israeli walipoachilia sanduku la agano na kwenda, Biblia inasema wakaanza kuhangaika, maana matumaini yao already ishapotea. Hawana mtu wa kuwasaidia, agano imetoka kwao na hawana Mungu, kukawa na giza. Biblia inasema Samueli mtumishi wa Mungu alikuwa huko wakati huo, wakamwendea wakamwambia Samueli, mchungaji Samueli, usiache kumulilia Mungu wako sababu yetu, maana tunaangamia na Wafilisti wameamua kutumaliza. Biblia inasema hapo ndio mchungaji Samueli aliamuka akawaambia, kuna kitu moja mmekosea, kwamba miungu mingeni hamjatoa kwa maisha yenu, na mpaka mtoe miungu hiyo ndio Mungu akapate nafasi ya kurudi kwa maisha yenu. Bring back fellowship of the Lord to your life. Biblia inasema akawaambia mpaka mkamrudie, mpaka mkaandae mioyo yenu, mpaka mkamtumikie yeye peke yake. Akasema yeye peke yake akaabudiwe. Hakusema tukitoka hapa tukaabudu miungu mingine. Basi watu hao, maandiko inasema wakasikia sauti ya Samueli, na Samueli akawaambia mkusanyike mahali pamoja, nitakuja kuwaombea kama vile mmekuja. Akawaambia mkutane mahali pamoja mpate kuomba, na mimi nitakuja hapo pia nitawaombea, na kila mipango yote mibaya Bwana akasema atawaondolea. Na Biblia inasema ya kwamba hapo ndio walikusanyika. Walipokusanyika, Biblia inasema ya kwamba Wakati walikuwa pale wakiwa wamekusanyika, wakachota maji, wakamwaga mwaga mahali walikuwa wamesimama, na wakasema ya kwamba kweli tumefanya dhambi. Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo sasa Samueli aliingililia, na maandiko inasema maadui waliposikia kwamba watu wao wamekusanyika na wanaomba, Wafilisti ama miungu ya Wafilisti ikaamuka. Masaa yale unataka kwenda mbali, masaa ile unafikiria kutafuta kazi, masaa ile unataka kuokoka, ndio masaa mashehe ni maroho ya kuzimu yanaamuka, yananyamazisha your dream ama ndoto zako. Wakati umeamua kutoka mahali ulipo kwa maisha hayo, ndio kiwango kingine cha Wafilisti kinaamuka, kinanyamazisha sauti yako kwamba wewe si mtu wa kufaulu, wewe si mtu wa kusaidika. Biblia inasema ya kwamba waliposikia namna hiyo, wakaamuka waende wakapigane na wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba Samueli akaamuka na akachukua kondoo ambao alikuwa ni mdogo sana, kondoo mchanga, akamchukua na akamweka kwa moto akiwa mzima. Naona kondoo huyo akisikia uchungu ya ile moto, na kondoo hiyo katika ule uchungu anasikia kwa moto, ikawa Mungu ameangalia, akasikia kilio cha kondoo, akaangalia chini, akaona ni Samueli analia, akaona ni Samueli analia. Na maandiko inasema alipomtupa, basi Wafilisti wakasongea kwa haraka, lakini kabla wamfikie Samueli na wana wa Israeli, maandiko inasema kukawa na ngurumo kubwa ambayo ilitisha maadui wa wana wa Israeli, na wote wakakimbia, wakachanganyikiwa, na wengi wakafa, na wana wa Israeli wakawafuatilia mpaka wakawamaliza wengi. Biblia inasema ya kwamba hapo hapo Samueli akachukua njiwe na akaiweka mahali katikati, akasema hakika mahali hapa Mungu ametusaidia, mahali hapa tumemuona Jehova, maana ni pale pale tumekuwa tukiomba na tumeona msaada kutoka juu mbinguni. Wakaweka njiwe hapo na wakaita mahali hapo Ebeneza, kwamba Mungu ni Mungu wa msaada, kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweza akakutetea. Wakaweka njiwe, wana wa Israeli wakaamua kumtumikia Jehova, wakawa na fellowship, wakawa wakimwabudu, wakawa wakimwabudu. Na maandiko inasema kutoka wakati huo Wafilisti hawakurudi tena wakati Samueli alipokuwa akiamua wana wa Israeli. Na miaka yote Biblia ikasema ya kwamba lifetime ya Samueli hakukuonekana vita ya Waisraeli tena na Wafilisti, maana Bwana alikuwa amewakemea. Hivi leo Jehova atakutendea mambo makubwa kama sasa utaamua kumtumikia yeye peke yake, kama utafanya ushirika na yeye maishani mwako yote, Bwana atakutetea, Bwana atakuonyesha njia, Bwana atakutengenezea milango mikubwa. Na maana milango ya watu wengi imefunguliwa, lakini bado leo imefungwa, na wale wamefunga wanasimamanga kwa mlango. Umeng'ang'ana na kila kitu na milango yote ile inafunguka. Nikasema si milango yote ya baraka. Milango inaweza ikakufungukia, na ikuwe ni milango ya magonjwa, milango mibaya, milango ya umasikini ifunguke, lakini si ile ulikuwa unatarajia kwa maisha yako. Basi wana wa Israeli milango hiyo ilifunguka mibaya ya kuhangaika na kuteseka, lakini wakaenda wakamwambia mchungaji, naomba leo utusaidie kupitia kwa maombi yako, maana kuna masaa unaweza ukakosa, unaweza ukakosea Mungu, ikawa hata ukashuke chini, huwezi ukasikia Mungu mahali.
Maana umekosea. Mpaka Samueli leo akuje akwambie, as from today mrudie Bwana, achana na kisirani hiki, achana na haya mambo, ndio ukamuone Jehova, mwabudu yeye peke yake. Ndiyo maneno ya Samueli akawaambia wana wa Israeli, mpaka mwache miungu mingine na mkamtumikie Jehova. Mkishafanya namna hiyo, akawaambia kila kitu chochote kilichukuliwa kitarejeshwa. Biblia inasema mstari ule wa mwisho ya kwamba hata chochote kile mashamba yale yalikuwa yamechukuliwa na Wafilisti wakarudishiwa. Milango ikifunguka, usimusahau Jehova. Ukiamua leo kumtumikia Bwana, umwambie Jehova, leo nitakutumikia, basi mtumikie na roho yako yote. Toka kwa mambo haya mabaya. Samueli alikuja kama mchungaji, akaambia wana wa Israeli, mwachane na mambo haya yote na Bwana atakuja kuwabariki. Kwa nini leo tumekaa kwa shida? Kwa nini leo tunahangaika? Ni kwa sababu milango ilifunguka, na milango ile ilifunguka si ile tulikuwa tunatarajia kwa maisha. Nikauliza Mungu, ni nani atakuja amwambie Bwana, huu si ule mlango nilikuwa nimeomba. Angalia Bwana, ufunge mlango huu na unifungulie mlango wangu wa baraka. Tunaenda mkesha, watu ambao tutakuja hapa tuwaombee watu wafanikiwe. Nasema usisahau ya kwamba ni Friday ambayo inakuja. Usisahau ya kwamba hapa ndipo utatoka, utasikia Samueli akikwambia hacha miungu mingeni, hacha miungu mingeni, upate njia. Wale watu wanang'ang'ana na maisha ni kwa sababu akili zao ziko mbali, hawaoni Mungu mahali, hata watafute kazi hawaonangi kazi, maana sheria angano ishatoka kwao na Mungu. Basi nikasema ushirika wako na Mungu utakutetea maishani. Kama hauna ushirika, utakaa kule jangwani maisha yako yote. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Salimia aliye karibu nawe, mwambie toka kwa maisha ya taabu. Mtabirie tena, mtabirie tena, mwambie twende, mwambie tutoke, mwambie tutoke, mwambie tutoke. Hai, watu wanakaa waking'ang'ana na maisha kila saa, milango ikifunguka si ile ulikuwa unatarajia. Wakorintho wa kwanza, mtu anisomee pale. Wakorintho wa kwanza 16. Corinthians, First Corinthians 16, tunamalizia pale. Oh, yeah. Yesu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wakorintho wa kwanza 16 na mstari wake wa 9. Mtu akatusomee pale mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 16 and verse 9. Maandiko inasema, kwa maana imefunguliwa mlango mkubwa wa kupana. Nataka kurudia mstari huu. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipigao. Akakuja akasema mlango umefunguka wa kufaa sana. Mtu huyu anafaa kuwa nchi za mbali, mtu huyu anafaa kuwa na kazi nzuri, lakini already watu wale wanamzuia ni wengi. Nataka ukisimama utoe hao watu kwa maisha yako, waambie watoke kwa mlango wako umefunguliwa baraka. Tukisimama tu umwambie Bwana, huu mlango ambao umefunguliwa kwangu wa kufaa sana. Maandiko inasema wa kufaa sana si kidogo. Ni mtu anaonyeshwa kwenda mbali, ni mtu anaonyeshwa watoto wake waende ng'ambo, ni mtu anaonyeshwa kutoka kwa maisha ya chini. Basi tukisimama na tukienda kuomba, umwambie Bwana, mlango wangu wa kufaa sana ukafunguke leo mbele yako. Simama na miguu yako, nataka tukapate kuomba tu. As we worship, basi Bwana akutendee jambo jipya. Andaa moyo wako. Wana wa Israeli waliandaa mioyo yao, wakaandaa mioyo, wakamsikiza mchungaji Samueli.
Samueli akasikia kweli kuna communication, naye Bwana akakuja kwa watu wale. Basi tukienda kwa maombi, mwambie Bwana mlango ambao umefunguliwa kuvaa sana. Kuna watu wamefunguliwa milango ya kuvaa kidogo, anaenda anashuka, anaenda anashuka, anapata leo 1,000, kesho badala ya kwenda juu anapata 500, anapata 200, anarudi tena kwa zero. Nataka umwambie Bwana leo, nisaidie na ukanibariki. Tukiendelea, unataka Mungu akakusaidie. Kuna uamuzi umesikia, unataka kuamua. Mchungaji Samueli ako hapa. Bwana atakuunganisha na nguvu zake zitakuja juu yako. Bwana atakutetea. Tukiendelea na kuabudu, tembea tu karibu, usimame hapa tu, utembee, umwambie Bwana, mlango wangu wa kuvaa saa ukafunguke na mlango wa kuvaa kidogo ukafungwe kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wanaanzisha, badala ya kwenda juu wanarudi chini. Basi andaa moyo wako tukamwabudu Jehova. Worship. Yes, Lord. Jesus, you are Lord. Andaa moyo wako, Kesi yako ni ngumu na uamuzi ule umetolewa haujakusaidia mpaka kwa leo. Kuna uamuzi mwingine leo, Samueli wa leo amekuja na akikwambia ukaache yote yale ambaye ukamtumikie Bwana peke yake. Uko hapa, kesi ni ngumu, nataka Samueli akamue leo, Bwana akakusaidia akakutetee. Songa hapa mbele tukaombe na wewe tu. Bwana naye atatengeneza njia yako. Bwana atatengeneza njia yako. Kuna hali unapitia ni ngumu, just come forward. Chukua hatua, songa mbele, mwambie Bwana, ni mimi mmoja wa wale watu, nasikia kesi yangu ni ngumu, nasikia kesi yangu ni ngumu, nasikia kesi yangu ni ngumu. Ni Bwana anaweza akasikia maombi yako. Kesi yangu ni ngumu, kesi yangu ni ngumu, sijajua ni ngani hiyo, sijui ni wapi unapitia, sijajua. Kesi ni ngumu, simameni hapa tu. Bwana akaamue kesi yenu, akaamue tu kesi yenu, akaamue kesi yenu. Sijui kama kuna mwingine, wale watu wa kuota wanaona ndoto mbaya, unasukuma maisha, naona ni ngumu, kesi hii ikaamuliwe kwa jina la Yesu. Bwana akakuonekanie leo. Na ngojea mtu mwingine anaweza akasema hamia, nataka Bwana akanisaidie, Bwana anitetee. Maana ushirika wako na Mungu anasema atakutetea maisha. Simama kwa laini. Usiku kuna kitu uliona haukuelewa, lakini ikawa ni ujumbe ambao umefichwa, utachipuka tu. Ujumbe huu sijui ulikuwa wa nani, sababu ilikuwa huku saa 6 nikasikia kuna mtu atakuja na kesi yake iamuliwe na mtu huyo akapone. Bwana akamsaidie mtu huyo. Kuna vile uliona usiku ikawa ni ndoto fiche, haijulikani vile iko, lakini ilikuwa ya kutisha tu. Uko hapa, usiende na hiyo, maana leo ndio uamuzi, ndio uamuzi, kesi zinaamuliwa. Bwana atatenda tu. Something is wrong. Nataka kumwamini Bwana kwa kesi hizi, naye atakutetea, atakutetea tu. Basi wale mmekuja mkamwamini Bwana, naye ataenda kuamua kesi zenu mchana wa leo. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Kama wewe Bwana wa mabwana. Nimekuja kinyume na kila roho zote za giza na kukamata kila anga zote za kuzimu, kila mitego ambayo imewekewa msichana huyu ya kuhangaika, nimeishika mateka right now in the name of Jesus. Kesi za kuzimu, achilia maisha yake, mwachilia maisha yake, mwachilia maisha yake, mwachilia maisha yake, achilia maisha yake. Devil worshiper, nimekushika mateka right now in the name of Jesus. Kila roho za kutumwa, kila roho za kuzimu, yes, nimewashika mateka. Devil worshiper, devil worshiper, nimekushika mateka, achilia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Yes, nimewashika mateka, nimewashika mateka. Mwishiwa na nguvu, mwishiwa na nguvu, mwishiwa na nguvu, mwishiwa na nguvu. Hamuna uwezo kwa maisha yake, hamuna uwezo kwa maisha yake. Kila maroho ya kutumwa nimeyashika mateka, nimeyashika mateka. Maroho ya kuzimu mwanze kuhama na kwenda. Piga nduru, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out, come out, kwa jina la Yesu. Come out, come out, you devil, you are a liar. In the name of Jesus. Nimekushika mateka. Hakuna kuhangaika tena, hakuna kuhangaika tena, hakuna kuhangaika tena. Mwachilie, achilie, anza kuhama toka kwa tumbo, anza kupaa juu, anza kupaa juu, anza kupaa juu na kuamurisha kwa jina la Yesu Kristo, uanze kuhama na kwenda in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Kuanzia leo nimekuweka huru, hakuna vita tena. Nimekuletea amani, maisha mapya. Jesus mighty name. Simama na miguu yako. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niokoe. Sema Bwana Yesu, niokoe.
Bwana Yesu,
Kuanzia leo nimekuja kwako Bwana Yesu, Bwana Yesu,
kuanzia Bwana Yesu, naomba leo Bwana
naomba leo ukanivute katika kitabu cha mauti, ukaniandike tena katika kitabu cha uzima wa milele,
katika nipotee na
cha kutumikia.
pia kuanzia leo na
Kuanzia leo nimeokoka na kuamini, nipokee na unitetee.
nipo.
I speak healing and peace in your life. From today, maisha yako yanabadilika. Utakuwa mwimbaji mkubwa, utakuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu. Muonyeshe mahali ya keti. Tawala maisha yangu Jehova Yesu, na tawala maisha yangu Jehova Bwana Yesu, Songa mbele, walisema tumefanya dhambi, na mimi nakuondolea vita kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa nguvu mpya, anza kuhama kutoka kwa maisha ya chini, anza kuhama kutoka kwa maisha ya chini. Kila madhabahu yote mama yaliyowekwa chini ya maisha yako, yaliyowekwa kila mahali, kwa jina la Yesu naamrisha ushindi katika maisha yako. Pokea mwanzo mpya wa maisha, pokea amani ya Yesu. I speak healing and peace in your life, pamoja na familia yako, na kutamkia ushindi. Hautashindwa tena, utakuwa mtu mkubwa, mikono yako itafanya kazi, na kule kuna vita, nimekuondolea vita, na kwa uso wako nimeandika jina Jesus. Watu wakakupokelee, watu wengi wakupatie baraka zako. Tafuta mahali uketi. Sunday Yesu. Keti na uinamishe kichwa chako chini. Tafuta mahali uketi, inamisha kichwa chako chini. Sema ujumbe huu kama umeinamisha kichwa chako chini kule kwa worship. Naye Bwana kutoka hapa atakusaidia. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Kuna kitu utataja ukitoka, unataka Bwana akusaidie, kitaje tu hapo. Kuna kitu unataka Bwana akutendee, kitaje tu hapo, umeinamia chini. Mwambie hali ambayo siwezi, Bwana wewe unaweza. Hali isiyoweza Yesu unaweza. Hali isiyoweza Bwana unaweza. Tuamini na tukapate kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Samueli, kuna kesi ameamua leo. Wacha watumishi wako wakafanikiwe, wale ambao Bwana wamesikia ujumbe huu. Kuna wengine wako mbali, wengine ni wagonjwa. Hii kesi ikaamuliwe wakatoke kwa vitanda vyao vya magonjwa. Kesi ambayo ni ngumu ikaweze kutolewa katika hizo faili wameweka. Bwana ukatutetee, tutakutumikia na kulisifu jina lako Jehova. Asante kwa umbali umetufikisha, ni kwa neema yako tu imetubeba. Yesu tutetee hata wakati Bwana wa mabwana tunaenda kutamatisha ibada yetu siku ya leo. Jehova Jireh kaweze kuwa pamoja nasi. Jesus name we pray. Amen.